Gavana wa Lamu Issa Timmamy amechukua rasmi uongozi wa chama cha ANC kutoka kwa Musalia Mudavadi. Mudavadi alijiuzulu kutoka kwa wadhifa huo baada ya kuteuliwa na kuapishwa kama mkuu wa mawaziri na Rais William Ruto, kwani sheria hairuhusu waziri kujihusisha na masuala ya siasa. Maafisa wa chama hicho waliozungumza katika makao makuu ya chama hicho mtaani Lavington, Nairobi, wamekaribisha uongozi wa Timmamy na kuelezea matumaini kwamba atakiongoza chama hicho vyema. Gavana huyo amekuwa naibu kinara wa chama hicho kwa muda mrefu sasa.
Your Excellency, I would want to say that this is a tough party. It's a party that has really survived. For ANC to be here today, Your Excellency, it has not been a walk into the park. You all remember the onslaught against ANC and Ford Kenya some years, just 1 or 2 years before the elections. There was a deliberate plan to make sure that in the history of political parties in this republic, ANC and Ford Kenya would not survive. But ours is a strong party. It is a tough party. It has survived.
It is big shoes for anyone to fill. Honorable Mudavadi has been on the political scene for very many years. He is a giant of politics in this country. And the various positions he has held in this country surely indicate his stature. Therefore, it will not be easy to fill his shoes. It's a challenge, but believe you me, I am up to that challenge. And privileged to take over the leadership mantle of ANC. I have interacted with many of the officials. I know their capacity and capability. I know their dedication, and I am sure it is an excellent team, and we shall take our party to the next level together.